Miongoni mwa mataifa ya kushangaza na mataifa ya kustaajabisha duniani ni pamoja na taifa la Korea ya Kusini. Taifa hili linashangaza kutokana na kuwepo kwa wataalamu wengi wa plastic surgery. Ndugu msikilizaji wangu, tunapozungumzia plastic surgery ni kitendo ambacho cha kubadilisha sura kutoka katika muonekano fulani kwenda katika muonekano mwingine. Leo ndani ya Jicho tunaenda kumwangalia mwigizaji mkubwa wa filamu kutoka katika taifa la Korea ya Kusini. Mwigizaji huyu inasemekana ya kwamba ndiye mwigizaji mwenye mvuto kuliko waigizaji wote duniani. Na mwigizaji huyu inasemekana ya kwamba ndiye mwigizaji ambaye filamu zake zinaongozwa kwa kutazamwa na wadada mamilioni ya wadada kutoka katika mataifa mbalimbali. Yaani hata katika taifa letu la Tanzania, wadada wengi ambao wanatazama series, ukiwauliza ni nani wanampenda katika series wanazozitazama, basi watakuambia ni huyu jamaa kutoka Korea ya Kusini. Huyu jamaa si mwingine bali anaitwa Lee Min-ho, mwigizaji, mwimbaji na modeling kutoka katika nchi ya Korea ya Kusini. Je, ni kwa kiasi gani unamfahamu Lee Min-ho? Basi twende sawa mwanzo wa makala hii mpaka mwisho ili uweze kumfahamu Lee Min-ho. Katika mji mkuu wa Korea ya Kusini ambao unaitwa Seoul, ndipo alipozaliwa star huyu wa filamu kutoka Korea ya Kusini. Kwa majina kamili anaitwa Lee Min-ho. Amezaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1987 katika huo mji mkuu wa Korea ya Kusini ambao unaitwa Seoul. Lee Min-ho katika uzito wake, yani ukipima uzito wa mwili wake ni kilogramu 70, na rangi ya macho yake pamoja na rangi ya nywele yake ni meusi, yani eyes color and hair color is black. Kitu ambacho Lee Min-ho aliulizwa kwamba anapenda kukifanya, alisema anapenda sana kupika. Kwa hiyo hobi ya Lee Min-ho ni kupika. Ukiutazama mwili wa Lee Min-ho na kwa vipimo ambavyo amefanyiwa Lee Min-ho katika mwili wake, basi imegundulika ya kwamba kifua chake kina upana wa 42 inchi ama ni sawasawa na 107 sentimita. Lakini arm biceps ni sawasawa na inchi 14 ama 35.5 sentimita. Na kiuno chake pia akikizungushiwa lile duara na vipimo vyake ni sawasawa na inchi 32 ama ni sawasawa na 81 sentimita. Lee Min-ho kiumbile ni mwembamba wala sio mnene. Kama wengi tunavyojua Korea, maumbo yao sio makubwa sana, yani ni watu ambao wanazingatia diet na hawapendi kuwa na miili mikubwa, wanapenda kuwa na miili miembamba ambayo inawasaidia katika movement zao. Lee Min-ho alianza kupata umaarufu wake mwaka 2009 ambapo alicheza kama karakta ya Gu Jun-pyo katika tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa Boys Over Flower. Kwa hiyo katika tamthilia ya Boys Over Flower ndio tamthilia ama series ambayo ilimpatia umaarufu sana mkubwa Lee Min-ho, na akaweza kujulikana duniani kama ni mwigizaji mwenye mvuto zaidi na anaye washawishi wasichana wengi kuweza kuzitazama filamu zake kutokana na muonekano wake. Katika utoto wake Lee Min-ho alikuwa na ndoto za siku moja kuja kuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira, lakini ndoto zake zilikuja kubadilika na ndipo akaanza kuzipenda filamu baada ya kupata ajali na akaumia mguu wake. Lee Min-ho kielimu amesoma mpaka elimu ya chuo kikuu na amesoma katika chuo kikuu cha South Korea ambacho kinaitwa Konkuk University. Lee Min-ho alihitimu shahada yake ya kwanza katika masuala ya filamu and arts katika chuo hicho cha Konkuk University. Lakini pia Lee Min-ho